Kuhusu pambano la leo, unajua liko very tricky kwa sababu kwanza ni must win kwa Taifa Stars, alafu tunacheza na watu wa Afrika Magharibi. Watu wa Afrika Magharibi mara zote wengi tunafahamu kwamba wanajua mpira na wana malengo ya kucheza nje, wanatumia hizi nafasi kwa ajili ya kutengeneza majina zaidi, hilo tunajua. Na mpira unachezwa kwa mapande katika Afrika. Kuna watu wa West, kuna timu za North zile Misri, sijui Tunisia, Morocco, alafu kuna huku upande wa kwetu. Sisi tumepata bahati tumecheza na timu mbili za upande wa kwetu huku, Zambia na Namibia. Zambia wametufunga kwa huu na Namibia tumefunga. Huu ni mtihani kwa sababu tunacheza na timu kutoka West Africa, na wale jamaa wamekusanya wachezaji wengi kutoka Ulaya ambao wanacheza of course, kwa sababu ni michuano ya wachezaji wa ndani, itakuwa tough game. Katika kundi letu kwanza, wao ndo wana performance nzuri kuliko timu yoyote. Against Zambia, unaona walichofanya hadi Zambia amekuja amechomoa mwishoni. Wamefunga Namibia na wamewatawala. Nadhani ni miongoni mwa ushindi mkubwa katika michuano hii katika kundi letu. Kwa hiyo tunacheza nao sisi, alafu ni must win. Yaani kama mimi ungeniuliza ningependa iwe mechi yetu ya kwanza tumalizane nao, alafu ndo tucheze na Zambia na Namibia. Lakini bahati mbaya sasa ndio imekuwa mechi ya mwisho. Alafu decisive. Afadhali wao wamejihakikishia wamepita. Lakini na wao hawajapita, yani wana uwezo wa kubaki leo kama wakifungwa alafu Zambia akamfunga Namibia. Kwa hiyo it's a must win, alafu sisi tumekwenda na wachezaji ambao unaona wengine wana lack experience. Ndani wanacheza vizuri sana, huwezi kumlaumu kocha kwa kuwachukua. Wakina Kikoti wale, wakina Majogoro, si lakini wamekwenda kule wengi wameanza umeona wana toil. Kina Boko wachezi, Erasto yupo, wale ambao wana experience. Kina Mkude hawapo, wako hapa. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kigumu, inakuwa ugumu mara mbili. Kwa sababu hata tungekuwa nao ambao nawataja bado ni mechi ngumu. Hasa sembuse ya kwamba hawa wapo alafu tuna wachezaji wengi ambao hawana experience. Kwa mimi naona nafasi yetu ni ngumu, lakini that's a football. Kuna wakati unapata ile moment ambayo you have to prove people wrong, na hii ndio ambayo wachezaji wa Stars wenyewe wanajua it's must win. Tuta step forward kwa sababu mwalimu amegambo, lakini kuna vijana ambao wanakuja, wengine hawakwenda kama wakina sijui Shomari Kibwana na wengine wamekwenda wachezi kama wakina Yasini. Kuna generation mpya inakuja ujue, hata wakina Boko nao kina Erasto inabidi waondoke. Unaona walinzi wetu wawili wakati wamekwisha ondoka, Kevin pamoja na Agrey ambaye ameagwa hivi karibuni. Kwa kuna generation mpya ambayo inakuja, lazima ipate experience, na experience huwezi kuipata kwa mechi za ligi kuu ya Tanzania, unapata katika michuano kama hii. Kwa hiyo wao wakiunganika na kina Samatta, vijana ambao wameenda kwenye hii michuano, bado tuna mwelekeo mzuri. Kitu kizuri ni kwamba hata tukitolewa tufuzu turudi tena. Na kitu kizuri vile vile kwa wachezaji ambao wanachezea hizi timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa kama Simba au Yanga ambao ni wazawa, nao wao wanapata nafasi ya kushiriki kwenye hizi kwa ajili ya kuongeza experience. Aishi anatuchanganya wakati mwingine kwa sababu kuna wakati anakuwa na fomu ambayo sio nzuri, kuna wakati anakuwa na fomu nzuri. Kwa mfano hii michuano amekuwa katika kiwango cha juu sana. Nadhani vile vile uwepo wa Juma katika benchi unamshtua. Unajua anapokuwa Simba benchi yake anakuwa ni Kakolanya ambaye sio kipa wa hivyo, lakini anapokuwa kwenye national team kuna Kaseja pale, kufanya makosa akiingia Kaseja hakuna mtu atakayelalamika kwa nini Kaseja kaanza. Kwa hiyo uwepo wa Juma tu katika benchi unamfanya yeye ajipushi zaidi. Amekuwa na michuano mizuri sana, na kitu kingine kizuri kwake ni kwamba ametoka katika mechi za kishindani. Unajua kacheza na Plateau, kacheza na Platinum, mechi mbili mbili za kishindani. Kwa hiyo amekwenda katika michuano naona akiwa ana moto. Ni mwendelezo wa mechi za kimataifa ambazo amezicheza hivi karibuni. Ana fomu nzuri, lakini kwa magolikipa kadri vile vile umri utakavyokuwa unakwenda tunategemea atakuwa mzuri zaidi. Kitu tunachotaka ni kwamba awe na consistency hata atakavyorudi kwenye club level, kwa sababu kuna wakati amekuwa akilaumiwa hapa na pale, lakini overall Aishi ni golikipa mzuri.
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita. Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana?
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.